محكم كتابه العزيز: فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pongezi kwa Waislamu wote kwa kuwezeshwa kufunga jana siku ya Arafa, na pongezi kwa Waislamu wote kwa kusali salatul Eid viwanjani, tukiwa sote tunatarajia ajiri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambao tumeyafanya katika siku 10 zilizopita, ambazo ni 10 bora zilizoapiwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie yote katika mizani ya hasanati zetu insha Allah. Ndugu zangu Islam, katika khutba yetu ya leo tutakumbushana hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ambayo alizungumza siku kama ya leo. Sahaba mtukufu Abi Bakrata, au ukipenda anaitwa Nufai' ibn al-Harith radhiyallahu anhu, qal khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawm an-nahri. Asema sahaba huyu alitukhutubia Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama siku ya kuchinja, yani siku kama hii ya leo. Mtume amesimama kuwahutubia waumini. Faqala, Mtume akasema kuwaambia waumini waliokuwa wamekusanyika, atadruna ayu yawmin hadha, je, munaijua ni siku gani hii ya leo? Qulna, anasema huyu sahaba, tukamjibu Mtume alayhi salatu wassalam tukamwambia, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye wanayejua. Fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi. Mtume alayhi salatu wassalam alinyamaza kiasi ambacho masahaba walifikiri ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ataiita ile siku kwa jina jengine. Kisha baada yake Mtume alayhi salatu wassalam akasema kuwaambia masahaba, alaysa yaumun nahari, je, leo sio siku ya kuchinja, yani tarehe 10 ya mfungo tatu? Qulna bala, wakasema kwani ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, leo ni siku ya kuchinja. Qala, kisha Mtume akasema tena, ayu shahrin hadha, ni mwezi gani huu ambao nyinyi muko ndani yake? Qulna, masahaba wakasema tena, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye wanayejua huu ni mwezi gani. Fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi.
Mtume alayhi salatu wassalam akanyamaza tena kiasi ya kwamba masahaba walifikiri na kudhani ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam atauita mwezi huu aliouliza kwa jina lisilokuwa la mwezi huu. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akawauliza masahaba kwamba je, huu sio mwezi wa Dhulhijja? Qulna bala, kwani ewe Mtume Mwenyezi Mungu. Kisha akawauliza tena Mtume sallallahu alayhi wasallama, ayu baladin hadha, je, huu ni mji gani mulioko nyinyi? Masahaba wote wakijua wako katika mji gani? Wa Makka. Lakini Mtume awauliza, atadruna ayu baladin hadha, je, munajua ni mji gani huu mulioko ndani yake? Masahaba wakajibu, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye anayejua kwamba huu ni mji gani. Kisha Mtume akanyamaza tena, fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, mpaka wakafikiri masahaba ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam atauita mji wa Makka kwa jina lisilokuwa jina lake. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, alaysatil balda, je, huu si mji mtukufu? Qulna bala, wakasema kwani ewe Mtume Mwenyezi Mungu ni mji mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, kabla sijaendelea mbele, kuna nukta muhimu ambayo imenukuliwa na wanavyuoni, nataka na sisi tuinukuu tuweze kujiuliza kutokana na haya aliyoyazungumza Mtume alayhi salatu wassalam. Kuna hikma gani kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuuliza maswali matatu kisha akawa katika kufuatia kila swali ananyamaza? Hikma yake ni nini? Wanachuoni wakaeleza hikma yake, ndugu zangu Waislamu, wakasema jambo la kwanza, kutokana na Mtume alayhi salatu wassalam kuwauliza masahaba zake maswali kisha na kunyamaza, anna dhalika listihdhari fuhumihim, alikuwa anataka wale masahaba zake wahudhurishe fahamu zao, wawe pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wakasema hao wanachuoni wetu, waliyakbalu alaihim bikulliyatihim, kwamba miongoni mwa hikma za Mtume alayhi salatu wassalam kuuliza suali na kunyamaza kisha akawapa jawabu, alikuwa anataka masahaba zake wamuelekee Mtume alayhi salatu wassalam kwa nafsi zao, kwa sababu kuna watu ambao wanaambiwa maneno, mathalan khutba inasomwa au wako katika darasa, lakini wako kiwiliwili, nyoyo zao ziko mbali kabisa, na hata akitoka akifika nyumbani aulizwe na mkewe, khutba ya leo imesema nini, aseme wallahi sijui, wallahi, kwa maana ya kuwa hakuhudhuria katika ile khutba kwa nafsi yake. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam, kulingana na wanachuoni, wakasema hikma ya kwanza, alitaka Mtume alayhi salatu wassalam kila anapowauliza na kunyamaza kisha akiwapa jawabu, alitaka wahudhurishe fahamu zao. Pili, wamuelekee Mtume alayhi salatu wassalam, sio kwa kiwiliwili tu kwa kuwa wao wako hadhir, lakini wamuelekee Mtume alayhi salatu wassalam kwa nafsi zao. Na hikma ya tatu, wayastashiru adhamata ma yukhbiru anhu, na ili wapate kupata hisia kamili wa yale mambo makubwa ambayo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa amepanga kuwaambia. Kwa hakika alikuwa na maneno mazito Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alitaka masahaba yawaingie katika akili zao, ndiyo akawauliza, nyinyi muko katika siku gani leo? Wakanyamaza, pamoja na kuwa wanajua jawabu. Wakajibiwa na Mtume alayhi salatu wassalam, je, leo sio siku ya kuchinja? Wakaulizwa ni mji gani? Wakawa wamenyamaza. Wakaulizwa, je, huu si mji mtukufu? Wakaulizwa ni mwezi gani? Pamoja na kuwa wanajua, lakini wakawa ni wenye kunyamaza. Mtume akawaambia, je, hamuko katika mji mtukufu? Yote haya wanachuoni wanasema ni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anataka masahaba zake wahudhurishe nafsi zao na fahamu zao na wapate kuhisi ukubwa wa yale ambayo atayazungumza Mtume alayhi salatu wassalam.
Tuje katika hadithi yetu, ni mambo gani makubwa ambayo alikuwa amekusudia kuwaambia masahaba zake katika siku kubwa kama siku hii ya leo? Mtume alayhi salatu wassalam lidhalik akawaambia masahaba zake, fa inna dima'akum, basi wekeni katika akili zenu damu zenu, damu zenu nyinyi Waislamu, wa amwalakum, na mali zenu nyinyi Waislamu, alaikum haramun, ni juu yenu haramu kumwaga damu ya Muislamu mwenzako ni haramu, ni haramu kuharibu mali ya Muislamu mwenzako. Bali ikaja katika mafundisho mwingine Mtume alayhi salatu wassalam akasema, wa a'radhikum, na heshima zenu, Muislamu kuharibu heshima ya Muislamu mwenzake, akamzulia, akamtukana, akamvukia mipaka. Haya ni mambo yasiyokubalika katika sheria ya Kiislamu. Kisha akaendelea Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuambia fa inna dima'akum wa amwalakum alaykum haram ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha ila yaumi talqauna rabbakum, ni haramu kumwaga damu zenu nyinyi kwa nyinyi Waislamu, ni haramu kuharibu mali zenu nyinyi kwa nyinyi wenyewe Waislamu, ni haramu kuharibu heshima zenu na vyeo vyenu nyinyi kwa nyinyi Waislamu, ni haramu kama ilivyo haramu kutenda haramu katika mji huu, au kama ilivyo haramu siku zote pahali popote kufanya mambo ambayo ni mabaya. Katika mwezi wenu huu ni haramu kuyafanya haya, katika mji wenu huu wa Makka ni haramu kuyafanya hayo. Bal Mtume akasema itabakia kuwa ni haramu ila yaumi talqauna rabbakum, mpaka siku ambayo mutakutana na Mola wenu. Na ikiwa uliwahi kumwaga damu ya Muislamu mwenzako pasina sababu ambazo zinastahiki damu yake iumwagwe, basi weka jawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akawageukia masahaba akawaambia, ala, kaeni mukijua na mutanabba, hal ballaghtu, je, nimefikisha ujumbe? Qalu na'am, masahaba wakasema ndiyo, umefikisha ewe Mtume Mwenyezi Mungu. Qala, kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema, Allahumma shhad, ewe Mwenyezi Mungu shuhudia, falyuballighu shahidu alba'id, shuhudia ya kwamba mimi leo nishafikisha ujumbe. Kwa ajili hii falyuballighu shahidu alghaib, basi afikishe yule mtu ambaye aliyekuwa hadhir katika khutba hii kuyapeleka maneno haya niliyoyasema kwa yule mtu ambaye hakuwahi kufika hapa. Mtume alayhi salatu wassalam anataka kutufundisha kwa kila ambaye anahudhuria khutba, anahudhuria darasa, kwa kusikia qala Allah qala Rasulullah, ni muhimu afikishe neno hilo kwa ndugu yake ambaye hakupata kulisikia. Ndiyo maana yake farubba muballighin au amin sami'. Mtume akasema huenda yule ambaye mwenye kufikishiwa yale yaliyozungumzwa katika khutba akaelewa zaidi kuliko yule aliyesikiliza akiwa hadhir. Aliye hadhir aweza kusikiliza lakini asiyaelewe, akenda akamweleza ndugu yake, ndugu yake akaelewa zaidi kuliko yeye ambavyo alivyoyaelewa. Mtume alayhi salatu wassalam akamalizia khutba yake kwa kusema fala tarji'u ba'di kuffara, musije mukaregea nyinyi Waislam baada yangu katika ukafiri. Ukafiri ni upi ambao ameutafsiri Mtume katika aya hii? Yadribu ba'dhukum riqaba ba'dhin, ikawa munakata shingo zenu wenyewe kwa wenyewe, yani munauana. Na hili ni jambo lisilokubalika katika Uislamu, ndugu zangu Waislamu. Katika Uislamu imetoa nafasi yule mzinifu aliyeoa, ambaye ameoa auawe. Hutaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu iwapo kuna sheria ya Allah inafanya kazi. Imeruhusika katika Uislamu yule mtu ambaye ni murtad baada ya kupatiwa siku tatu na akasema sirudi katika Uislamu, huyu auawe. Hii imekubalika katika Uislamu. Bal imekuja katika Uislamu yule mtu ambaye ameua naye afanye nini? Auawe. Sio sheria za kilimwengu, mtu anaua waziwazi na bado kesi inaakhirishwa ikiakhirishwa. Kutokana na haya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alizungumza maneno mazito, ndugu zangu Waislamu, Nikishikanisha haya na aya iliyoko katika Suratu Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman yaqtul mu'minan, yoyote atakayemuua muislamu mu'min wa kweli, mutaammidan, kwa kusudi, fajazauhu jahannam, basi yeye ajue jaza yake ni kuingia katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Hii ni adhabu ya kwanza atakayoipata yule mtu ambaye ameua kwa kusudi. Khalidan fiha, pili atakaa milele katika moto wa jahannam. Wa ghadhiba Allahu alayhi, tatu atakuwa na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaanahu, nne atakuwa na laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tano, waadda lahu adhaban adhima, na Mwenyezi Mungu atamwandalia adhabu iliyo kubwa kabisa kwa ajili ya kuua damu ya Muislamu. Damu ya Muislamu haimwagiki bure, na ikiwa wewe utamuua Muislamu, weka jawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatuwekea wazi wazi kuonyesha damu ya Muislamu ni haramu kumwagika. Ongezea mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema man aana, yoyote atakayesaidia ala qatli muslimin, juu ya kuuliwa Muislamu, walau bisharti kalima, walau bishatri kalima, japo kwa nusu tamko. Jamaa wamekujia wakakwambia sisi tunataka kumuua Sheikh Saleh, wewe ukasema hata usimalize, ukasema yani maana yake muue. Basi Mtume alayhi salatu wassalam anasema jaa yaumul qiyamati maktubun baina ainaihi aisun min rahmatillah. Utakuja siku ya Kiyama wewe msaidizi wa kuuawa Waislamu, utakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa umeandikwa katika kipaji chako cha uso aisun min rahmatillah, mwenye kukatikiwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muonaje adhabu kama hiyo ndugu zangu Waislamu? Ni adhabu kubwa. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam aliwahutubia masahaba siku ya yaumun nahri, siku kama ya leo, maneno mazito kama haya, maneno yaliyokusanya sheria, maneno yaliyokusanya mauidha, maneno yaliyokusanya dhikri ndani yake. Nikimalizia khutba hii ndugu zangu Waislamu, tusije tukasahau tukaona ni kwamba zile ayami la ashri zimekwisha. Bado tuko ndani ya mwezi mtukufu, mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Mwenyezi Mungu ametuambia kama tulivyokumbushana, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musije mkadhulumu nafsi zenu mkiwa ndani ya mwezi mtukufu. Bal Mwenyezi Mungu akasema wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'dudatin, bali kithirisheni kulitaja jina la Mwenyezi Mungu katika ayamin ma'duda. Ayamin ma'duda, wanachuoni wakasema ni ayami tashriq, ni siku hizi za kuchinja na kula, yani tarehe 11, 12, 13. Kithirisheni sana kuleta takbir, kithirisheni sana kuleta tahlil, kithirisheni sana kuleta tahmid. Na ndiyo sababu kutokamana na haya tangu jana alfajiri Waislamu wameanza kuleta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar. Kisha wengine wanaongezea la ilaha illa Allah wahda, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa nini? Sadaka wa'adahu, amesadikisha ahadi yake. Binadamu anavunja ahadi yake, lakini Mwenyezi Mungu aliwaahidi masahaba watashinda na wakashinda katika mapigano mbalimbali. Na ikiwa walishindwa ni kwa sababu ya kuteteleka kwao, lakini ahadi ya Mwenyezi Mungu haianguki. Sadaka wa'adahu, amethibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye anathibitisha ahadi yake. Wanasara abdahu. Kwa nini Mwenyezi Mungu yuko peke yake? Kwa sababu alimnusuru mja wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatoka Makka akamnusuru, akaingia ndani ya pango akamnusuru mpaka akafika Makka. Bali katika mapigano mengi, Ghazwatu Badr, Hunain na vinginevyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasara abdahu wa a'azza jundahu, na akayatilia nguvu majeshi yake, kwa sababu walikuwa wao aqida zao ni safi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwawacha.
Ikiwa sisi tutakuwa ni wenye kuachwa na Mwenyezi Mungu, tukawa tunashindwa na makafiri katika ulimwengu wa leo, turekebishe akida zetu. Lakini masahaba akida zao zilikuwa wazi na safi kabisa, hakuna nifaq ndani yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatilia nguvu wakati wanapigana na makafiri, mpaka malaika waliteremka kuwasaidia. Wahazama al-ahzaba wahda. Kwa nini Mwenyezi Mungu yuko peke yake? Akayafukuza majeshi yote Mwenyezi Mungu akiwa peke yake. Kwa hivyo tukithirisheni ndugu zangu Waislamu kulitaja jina la Mwenyezi Mungu na kuyakumbuka mambo ambayo yaliwafanya masahaba wakashinda mpaka dini ikatufikia leo. Kwa haya machache, Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'an alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.